Amber Rose asema amechoka kuchitiwa huku Lady Gaga akisemwa kwa kumtelekeza mfanyakazi wake. What's going on, guys? I'm Omi and this is what's trending online today. Amber Rose arudi kwenye usingle woman baada ya bwana wake kumcheat na wanawake 12. Through her Instagram story, Amber Rose achia ya moyoni na kusema kuwa amechoka kuteswa kiakili na kihisia na watu wanaowapenda. Aendelea kwa kusema ameteseka kwa ukimya kwa muda mrefu na hawezi kuvumilia tena. Ndio maana amekuwa mkimya na amekuwa mtupu na hata ruhusu mtu yoyote aendelee kumuumiza, iwe ama isiwe familia yake. Point hiyo ya mwisho ilionekana kumtarget mama yake, ambao wawili hao imeonekana hawako sawa kipindi hiki cha kati, japo walionekana before kwenye event tofauti tofauti wakisapotiana. Amber Rose na mzazi mwenzie Alexandra A.E. Edwards wamekuwa kwa pamoja tangu 2018 na wamefanikiwa kupata mtoto ambaye kwa sasa ana miaka 2 anayejulikana kama /AE Electric. Now moving on to our second story. Lady Gaga asemwa kwa kumtelekeza mfanyakazi wake. Ryan Fisher, mfanyakazi wa Lady Gaga, alimwagiwa risasi na kujeruhiwa February akiwa anatembeza mbwa watatu aina ya bulldogs wa msanii huyo. Na licha ya bosi wake huyo kuwa milionea na kuweka dau la dola za Kimarekani 500,000 ambazo ni sawa na bilioni 1 na ushe ili mbwa hao wawili walioibiwa siku hiyo kupatikana. Somehow still Ryan ameonekana kwenye mitandao akiomba misaada ya kifedha. Ryan aongea kuwa hana gari, hana nyumba na hela yote aliyokuwa anaisave inakaribia kuisha. Anategemea michango ya watu wake wa karibu na anaomba msaada. Baba wa Lady Gaga, George Germanotta, aliweka wazi na kuwaomba wezi wa mbwa hao wawarudishe bila kuwaumiza. Aliweka wazi na kuwaomba wezi hao wawarudishe mbwa hao bila kuwaumiza, japo hakuonekana kutoa comment yoyote kuhusiana na Ryan. Polisi wasema kuwa mbwa hao Koji na Gustav hawakuwa targeted kwa sababu ya ucelebrity wa Gaga, bali ni wana thamani kubwa sana wakiuzwa. Na cha ajabu zaidi, mbwa hao walirudishwa na mwanamke asiyefahamika siku chache tu baada ya tukio hilo. Mwanamke huyo alikuwa na nia ya kupokea kitita hicho cha bilioni 1. Badala yake alikamatwa na kuweka chini ya ulinzi na upelelezi unaendelea juu ya uhusika wake na tukio hilo mpaka sasa. Hii ni ZamaradiTV Updates. Kwa habari zaidi usisahau kufollow na kusubscribe at ZamaradiTV.